Mpendwa mtazamaji, tafadhali subscribe, washa kitufe cha kengele, waweza pia kulike, ukacomment na kushare habari hizi njema. Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni jioni. Sasa ni jioni. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa nasi katika masaa haya ambapo tunakwenda kuanza mkutano wa kipekee. Na kwa wakati huu nipende kuwakaribisha marafiki zetu wanaotufuatilia kupitia katika mitandao. Popote unapotuangalia, ikiwa uko hapa Dar es Salaam, uko ndani ya nchi hii, uko nje ya nchi hii, popote ambapo unatupata kupitia Amazing Grace TV, ninakukaribisha uungane nasi katika kufuatilia mikutano hii. Na ngoja nikwambie kitu kimoja cha kufanya wakati ambapo tunaanza. Chukua simu yako, anza kushare matangazo haya katika magrupu mbalimbali ya WhatsApp, anza kushare kule Facebook, share popote pale ili kualika watu kuangalia mkutano huu. Haleluya! Leo hii tunaanza mkutano ambao tumeupatia kichwa kinasema sasa ni jioni, tumekaribia nyumbani. Na kipindi hiki cha kwanza ambacho nitakuwa ninakisimamia, tutakuwa kimejikita ama tutakuwa tukifundisha unabii. Kwa hiyo kipindi cha kwanza tutakuwa ni kujifunza unabii kwa kina, na itakuwa katika mfumo wa mafundisho ili ipate kueleweka vizuri, lakini kwa makini. Somo langu la leo nimelipatia kichwa kinachosema kuujua wakati. Mwambie jirani yako kuujua wakati. Na nimewaambia tunakuwa tunajifunza kwa ni darasa, tutakuwa tunakwenda kwa njia ya maswali na njia ya majibu. Na hivyo swali la kwanza ambalo tunaanza kujiuliza katika somo letu hili la kuujua wakati linasema, je, ni wapi tunaweza kupata ujuzi wa kuujua wakati? Wapi tunaweza tukafahamu ama tukaona ujuzi wa kuujua wakati? Katika kitabu cha Isaya sura ile ya 46 fungu la 9 mpaka fungu la 10, Biblia inasema hivi: kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, zamani mambo ya kale kabla hayajatendeka bado. Kwa hiyo Mungu anajitangaza ya kwamba mimi ni Mungu wala hakuna mwingine kama mimi. Na anasema yeye anatangaza mwisho tangu mwanzo. Na anasema anatangaza zamani za kale, mambo yajayo ya miaka maelfu, 1000, miaka 2000 kabla hata hayajatokea. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anajitangaza mwenyewe ya kwamba ikiwa tunataka kujua mambo ya wakati ujayo, tusiende kumuuliza yoyote, bali mambo haya tutayapata kwa nani? Tutayapata kwa Mungu mwenyewe. Mungu kupitia semina hii tutaona katika Biblia namna alivyokuwa akitangaza mambo ambayo miaka 1000 kabla hajatokea, miaka 2000 kabla hajatokea, ameyatangaza waziwazi kabla hajatokea. Unajua, wakati Mungu akijitangaza hivyo, duniani pia kumekuwa na msisimuko juu ya mambo ya unabii, na hivyo watu wengine mbalimbali wanajaribu kusema wana uwezo wa kutangaza mambo kabla hajatokea, lakini bashiri zao zote mara nyingi hushindwa kutimia sawasawa na wanavyozungumza. Nianze kukupa mifano kadhaa. Mwaka 2000, wote hapa ambao wana umri kama wangu wanaweza kukumbuka ya kwamba wakati tunaingia mwaka 2000 kulikuwa kuna kitu kinaitwa Y2K. Wangapi walikisikia? Wakati huo wakatuambia kirusi cha Y2K kitaingia katika kompyuta zote duniani, na hivyo kompyuta zitachanganyikiwa, zita multifunction, na hivyo mabomu yataanza kulipuka, yatalipuka ovyo na kupelekea mwisho wa dunia. Na hivyo watu wakawa wanasubiria mwaka mpya wakijua mwisho wa dunia inafika, lakini 2000 ilipita, mwisho wa dunia haujafanya nini? Kwa unabii ule ukawa haujatimia. Lakini mwaka 2000 kuna tukio lingine ambalo tunalikumbuka. Alikuwa ni mchungaji mmoja aliyeitwa Kibwetele, Alikuwa nchini kule Uganda, na tunajua aliwaambia waumini wake, usiku wa leo dunia inakwisha. Akachukua madumu ya petroli akazungushia kanisa lake, akazungusha na petroli, alafu akawaambia nyinyi endeleeni tu kusali, endeleeni kusali, maana itakapofika saa 6 kamili dunia inakwisha. Yeye akaondoka, ilipofika saa 6 kamili akatia moto kanisa, wakateketea wote. Lakini haiishii hapo. Wabashiri mbalimbali, wabashiri wa Maya wa jamii zile za Amerika Kusini walisema kwamba dunia itaisha mwaka 2012. Wakatangaza katika vyombo vya habari, lakini utabiri huo nao haukufanikiwa. Mei 21, utabiri mwingine ambao huu kuna mchungaji mmoja ambaye ni Mkristo, naye akasema, akawa na kanisa lake na alikuwa na radio inaitwa Family Radio, akaanza kuhubiri kwamba tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2012 dunia itaisha. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa kidato cha 6 katika sekondari ya Ndanda, na siku ilikuwa Jumamosi, tukiwa katika darasa la Sabato, tukakumbushana, jamani, kuna watu wametabiri leo dunia inafanya nini? Itaisha. Na hata Ubungo waliweka bango pale kwamba tarehe 21 ni judgment day, dunia itaisha. Lakini tarehe 21 ikapita, dunia haijafanya nini? Kwa hiyo watabiri wengine wote ni waongo. Utabiri wa mambo yajayo wa kweli tunaweza tukaupata pekee wa kuuamini katika Biblia. Haleluya! Ndio maana katika kitabu cha Ufunuo 22 fungu la 6 Mungu anasema, kisha akaniambia maneno haya ni amini na kweli, naye Bwana Mungu wa roho za manabii alimtuma malaika wake kumwonyesha mtumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Kwa hiyo mambo yanayotolewa unabii na Biblia ni ya hakika na yanatokea. Haleluya. Sasa swali la pili ambalo tunaenda kujiuliza, je, Mungu hutujulishaje? Mungu hutujulishaje mambo ya wakati unaokuja? Tumeona Mungu ndiye mwenye taarifa sahihi za wakati ujao. Sasa anazitoaje hizi taarifa sahihi? Katika kitabu cha Amosi sura ya 3 fungu la 7, Biblia inasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake siri. Biblia inasema Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Kwa hiyo Mungu huyu tunayemwabudu ameahidi hawezi kufanya jambo lolote bila kulifunua kupitia manabii. Na tunasema je, tunaweza kuwa na uhakika gani? Kumbuka wakati wa gharika katika Mwanzo 6 fungu la 7 mpaka la 8, Mungu alimwambia Nuhu ya kwamba ninakuja kuiharibu dunia kwa maji, uwaonye watu. Na Nuhu alihubiri kwa miaka 120 akiwaonya watu wageuke, wamgeukie Bwana, wamgeukie Bwana, maana baada ya kipindi hicho cha rehema dunia ingeangamizwa. Lakini watu hawakusikia, akaokolewa Nuhu na watoto wake tu. Wakati mwingine ambao tunaona ushuhuda ya kwamba Mungu hawezi kufanya jambo bila kuonya ni wakati wa Sodoma na Gomora. Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 19 fungu la 12 mpaka 14, wale malaika waliotumwa kwenda kuiangamiza Sodoma walipofika pale, Lutu anawaambia, hebu kabla ya kuangamiza nipeni muda nikawaambie watu, ndugu zangu, marafiki zangu, niwaeleze habari hizi ya kwamba mwisho wa Sodoma na Gomora unakuja. Wakamwambia sawa, nenda. Akaenda akatoa maonyo, lakini hamna aliyemsikia. Wakaokoka yeye na familia yake tu. Mungu hawezi kufanya jambo lolote bila kuwajulisha watumishi wake manabii. Haleluya. Wakati wa Ninawi, mji wa Ninawi ukatenda dhambi nyingi sana, ukajaza kikombe cha uvumilivu wa Mungu. Mungu akamtuma Yona katika kitabu cha Yona 1 fungu la kwanza mpaka la pili. Biblia inasema basi neno la Bwana likamjia Yona mwana wa Aminati kusema, ondoka uende Ninawi, mji ulio mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele. Na Mungu Yona japokuwa akapiga chenga, lakini baadaye akaenda akawaonya watu na wale watu wakaokolewa. Na unasema je, wakati wa mwisho pia Mungu ametuma manabii? Ndio, Mungu ametuma manabii. Katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 14 tunaona Mungu akituma manabii na jumbe mbalimbali za kutuonya wakati huu wa mwisho.
Tunaona, tutaziangalia kwa undani katika wiki hizi tatu, wiki hizi mbili, jumbe hizi za malaika hao watatu wakitoa onyo la mwisho kwa dunia, wakitoa onyo la mwisho kwako na onyo la mwisho kwangu, ya kwamba sasa ni jioni, tumekaribia wapi? Nyumbani. Malaika wa kwanza anatangaza juu ya kuja kwa saa ya hukumu, na anawaambia watu, mcheni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vili. Anaita mwito wa ibada, maana anasema saa ya hukumu ya Mungu imefanya nini? Tutajifunza vizuri kuona saa ya hukumu ndiyo kitu gani, ibada ya Mungu ni ya namna gani. Tutaelewa vizuri jumbe hizi. Ujumbe wa pili wa wakati huu wa mwisho unatangaza juu ya anguko la Babeli. Biblia inatuambia malaika mwingine akatangaza habari za anguko la Babeli. Tutajifunza Babeli ni nani na inaangukeje. Na malaika watatu anaonya juu ya kuibuka kwa mnyama, ibada ya mnyama, anaonya juu ya sanamu yake na muhuri wake. Anaonya mambo hayo na anasema yoyote atakayepokea ataingia katika taabu, taabu ya Mungu. Tutaangalia vizuri mambo haya yana maana gani. Kwa hiyo hata huu wakati wa mwisho Mungu ametuma ujumbe wa kutuonya. Haleluya! Na hivyo Mungu hawezi kufanya jambo lolote kabla hajatufunulia kupitia unabii. Utaniambia unabii una faida gani kujifunza? Ngoja nikutajie faida tatu za kujifunza unabii. Faida ya kwanza, inatusaidia kutembea katika nuru, kutembea nuruni. Katika kitabu cha Petro wa pili sura ile ya kwanza fungu la 19, Biblia inasema, nasi tunalo neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia ni kama nini? Taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka nyota ya asubuhi itakapofanya nini? Itakapopambazuka mioyoni mwenu. Kwa hiyo tunaona ukiwa unauelewa unabii, wewe utatembea nuruni. Haleluya! Dunia hii imejaa giza, na hivyo ili utoke katika giza, ili utembee katika nuru, ni lazima ujifunze unabii. Haleluya! Utaona katika Wathesalonike wa kwanza 5:1 na 2 na fungu la 4, Biblia inasema, lakini ndugu, kwa habari za nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile nani? Yaja kama vile nani? Mwivi ajavyo usiku. Lakini sikiliza fungu la 4 linavyosema, bali ninyi hammo wapi? Hammo gizani, hata ile siku iwapate kama nini? Kama mwivi. Kwa hiyo ujio wa Yesu utakaowakuta watu ambao utakaokuta kama mwivi ni wale watu ambao walikuwa wanatembea gizani. Wewe utakaojifunza unabii, utakaojifunza masomo haya maalum ya unabii, utatembea katika nuru, na hivyo ujio wa Yesu hauwezi kukujia kama nani? Kama mwivi. Utajua namna kujiandaa. Faida ya pili ya kujifunza unabii ni kukuza imani zetu. Yesu anasema katika Yohana 14 fungu lile la 29, Biblia inasema, na sasa nimewaambia kabla hayajatokea, ili itakapotokea mpate kufanya nini? Kuamini. Yohana 14:29. Yesu anasema, na sasa nimewaambia kabla hajatokea, ili itakapotokea mpate kufanya nini? Kuamini. Maana yake Yesu ametueleza mambo kadha wa kadha kabla hayajatokea, ili mambo haya yanapotokea tunaanza kuamini. Oh, Yesu alituambia tutaona kuongezeka kwa matetemeko. Yesu alituambia tutaona ndoa za jinsia moja. Yesu alituambia tutaona mambo haya. Na hivyo tunapoyaona mambo haya tunaamini ya kwamba oh, neno la Bwana kumbe ni la kweli, linakuza imani yetu. Lakini tunajua juu ya habari ya tumaini la faraja la ujio wa Yesu. Kwa hiyo tunapoona dalili zinavyozidi kusonga mbele, tunajua tumaini la faraja limekaribia. Jambo la tatu, faida ya tatu ya kujifunza unabii ni kutukuza kiroho na kutuamsha kufanya matengenezo. Kitabu cha Warumi sura ile ya 13 fungu la 11 mpaka 14, Biblia inasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi umekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kufanya nini? Kuamini. Kwa hiyo tunapojifunza unabii, Inatuamsha kwamba tazama, wakati umesonga, sasa ni jioni, natakiwa niweke mambo yangu sawa, maana tumekaribia wapi? Tumekaribia nyumbani. Mjumbe wa Mungu, mwandishi wa vitabu vingi vya kiroho anaitwa Ellen White anaandika, anasema walinzi na wapaze sauti zao na kutoa ujumbe huu ambao ndio ukweli wa leo. Hebu tuwaonyeshe watu mahali tulipofika katika historia ya unabii. Ndugu zangu, Biblia ina mafungu yanayozungumza unabii zaidi ya 800. 90% ya mafungu hayo unabii huo umetimia. Tumebakisha 10% tu. Kwa hakika sasa ni jioni, tumekaribia wapi? Tumekaribia nyumbani. Na Mungu anatoa ahadi hii kwa wale ambao watakubali kujifunza unabii kwa muda wa wiki zote hizi. Mungu anaahidi yafuatayo. Ufunuo Yohana sura ya kwanza fungu la 3. Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii wa kitabu hiki na kuyashika yaliyoandikwa humo, maana wakati unini? Biblia inasema heri. Heri, maana ya heri maana yake amebarikiwa. Wamebarikiwa wale wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika. Kwa utakapoyasikia katika wiki hizi mbili maneno haya, usiishie tu kuyasikia, bali mwambie Mungu akusaidie ufanye nini pia? Uyashike. Uyashike maneno ya unabii wa vitabu tutakavyojifunza, maana Mungu ameandaa mbaraka kwa ajili yako. Haleluya. Na katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 22 fungu la 7, neno la Bwana linasema ahadi kwa watakaokubali kusikiliza maneno ya Mungu ya unabii, na tazama naja upesi, heri yeye ayashikae maneno ya unabii wa kitabu hiki. Tazama naja upesi, heri yeye ayashikae maneno ya unabii wa kitabu hiki. Heri itakuwa kwako rafiki yangu, heri itakuwa kwangu, ikiwa kwa neema ya Yesu atatusaidia kuweza kuyashika yaliyoandikwa humo, na inawezekana kuyashika. Haleluya! Kwa sababu sio kwa nguvu wala kwa uweza, bali kwa Roho wa nani? Kwa Roho wa Mungu. Mungu awabariki sana, atusaidie tuweze kujua, kujifunza, kuyasikia na kuyashika maneno ya unabii huu katika jina la Yesu Kristo, amen. Tusimame tuombe. Tunapomaliza kipindi hiki cha kwanza, tusimame tuombe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, katika masaa haya tunakushukuru kwa sababu umekuwa nasi katika kipindi hiki cha kwanza cha masomo haya mazuri ya sasa ni jioni, tumekaribia nyumbani. Na hivyo ninakusihi mtumishi wako Pastor Mautola Lumbe anapokwenda kusimama na kuleta fundisho kuu, na kusihi Roho wako Mtakatifu apate kuwa naye na kutusaidia kupata kuelewa maneno haya matukufu atakayoleta mbele yetu. Tusaidie mkutano huu, utusaidie kujua wakati ya kwamba sasa ni jioni na tumekaribia nyumbani. Katika jina la Yesu ninaomba, amen.